Watanzania wameshauriwa kujitokeza kwa wingi kupata ushauri wa msaada wa kisheria katika masuala mbalimbali yanayowakabili. Akizungumza na waandishi wa habari leo Disemba 2 jijini Dar es Salaam, Naibu Katibu Mkuu Wizara ya Katiba na Sheria Amon Mpanju amesema msaada huo utatolewa nchi nzima katika kuadhimisha wiki ya msaada wa kisheria. Amesema maadhimisho ya kitaifa yatafanyika viwanja vya Mnazi Mmoja jijini humu kuanzia Disemba 4 hadi 8 na kufunguliwa na waziri wa wizara hiyo Profesa Palamagamba Kabudi, na kauli mbiu itakuwa ni msaada wa kisheria kwa maendeleo ya wananchi.
Wasaidizi wa kisheria na wanasheria kwa ujumla, ambao wote wataungana kwa pamoja kutoa huduma ya msaada wa kisheria kwa jamii ili kuhakikisha jukumu la upatikanaji haki kwa wananchi linafanikiwa. Kupitia maadhimisho haya, maadhimisho ya wiki ya maadhimisho yatakayofanyika wiki ijayo, serikali inawajulisha wananchi wote kuwa msaada wa kisheria ni haki yao, kwani ni masuala ya msaada wa kisheria pia ni swala la haki ya binadamu kama ilivyoainishwa kwenye ibara ya 13 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mwaka 1977.
Maadhimisho yanafanyika katika kanda zote za Tanzania bara ambazo ni kaskazini yatakuwa Arusha, ya kati yatafanyika Dodoma, kanda ya ziwa yatafanyika Mwanza, kanda ya magharibi yatakuwa Kigoma, kusini itakuwa Mtwara na nyanda za juu kusini yatakuwa Ruvuma.
Na kutakuwa na wageni rasmi ambao watashirikiana na utawala wa mikoa husika pamoja na watoa msaada wa kisheria katika kuhakikisha maadhimisho haya yanafana kwa siku 5. Lengo kubwa la maadhimisho haya ni kutoa elimu kwa umma juu ya umuhimu na uwepo wa sheria ya msaada wa kisheria ya mwaka 2017 ambayo ilitungwa na Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Pia maadhimisho haya yatajikita zaidi, na maana wiki nzima ya maadhimisho yatajikita zaidi katika utoaji wa huduma ya msaada wa kisheria kwa wananchi wote watakaojitokeza, kwa maana kwenye maeneo yote ya kanda zote 7, ikiwa ni pamoja na kutembelea wale walioko katika vituo vya polisi na magereza ili kuwapatia huduma hiyo huko waliko.
Naye mkurugenzi mtendaji wa mtandao wa mashirika yanayotoa huduma za msaada wa kisheria Tanzania TANLAP, Christina Kamili, amesema maadhimisho hayo ni ya 11 ambako zaidi ya watoa huduma 4500 wako nchi nzima. Amesema kesi zaidi ya 44,000 zimepokelewa ambako mwaka huu kesi 800 zimesikilizwa, huku akiomba wenye uhitaji kujitokeza kwa wingi.
Sisi kama mtandao wa watoa huduma msaada wa kisheria tumezipata kwa kipindi cha kuanzia Oktoba 2016 mpaka Septemba 2017 ambazo zipo kwetu, zimetumwa kwetu na hayo mashirika ambayo sisi tunayaratibu na watoa huduma msaada wa kisheria. Kwa hiyo zaidi ya sisi kama mtandao tuna mashirika zaidi ya 66 ambao ni wanachama wetu ambao wako katika mikoa mbalimbali. Kwa hiyo wamekuwa sio kwamba wanaanza leo, wamekuwa wakitoa huduma ya msaada wa kisheria na wapo katika jamii, na kwa yoyote yule mwananchi mwenye uhitaji wa huduma ya msaada wa kisheria, akihitaji huduma ya msaada wa kisheria anaweza akatuona sisi watoa huduma ya msaada wa kisheria, na mtandao wetu upo Kinondoni, na tumekuwa tukiwapeleka kwa mashirika yale yanayotoa huduma ya msaada wa kisheria kwa sababu ni masuala mbalimbali.